Derpity derp derp. Derp derpity derp. Derp derpity derp derp. Derp derpity derp. Derp derp. Derp derp.
Wewe mwanamke wewe. Unakuja kufanya nini kwenye shamba langu hapa? Wewe. Yaani unakuja kuweka nini kwenye shamba langu hapa?
Sasa unaniuliza kati unaniona?
Sasa unatoka kule kwako wewe. Baba, nimekukatalia kufanya kitendo gani? Unakuja kunaliwa kwenye shamba langu na kuja kunawa huku. Unakuja kufanya nini?
Sasa saizi ni asubuhi. Sifa mwanamke pakipambazuka unakwenda unajisafisha, unajitakatisha mwanamke unakaa smart siku nzima inapita salama. Nimekuja kujisafisha.
Sasa ujisafishe kwenye shamba langu. Wewe hunijui wewe, kenge wewe.
Ningekuwa nimeingia chumbani kwako najisafisha ungesema hapo sawa. Si shambani tu hapa, si kuna majani tu na mazao, nikijisafisha kwani nafanya hasara gani? Nina mwaga mwaga vijimaji kidogo hivi vijindi vyako vipate kukomaa.
Wewe nasema uondoke. Kama hivyo mimi nitakufanyia vitu vibaya mimi.
Sasa baba ukinifukuza utakuwa unanionea.
Nitakukatakata vipande mimi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sababu ya kutoka huko kote kuja kujisafishia hapa. Sababu ya kujisafishia hapa mimi nina shida.
Unajisafisha nini kwanza? Unajisafisha nini?
Sinajisafisha, mwanamke atakiwa nijisafishe, eh? Mwanamke nina kona 180 natakiwa zote nijisafishe. Sijui unanielewa?
Sasa itakuwaje? Unaona hili shamba langu lote hili nimelima.
Nimeliona na nimelipenda hili.
Eh? Nimekuja kupalilia na wewe unakuja kwenye shamba langu. Hujui kwamba unafanya uharibifu?
Nimeiba mahindi.
Eh? Unataka mimi mahindi yangu ya Dubai?
Hayawezi kudumaa we mzee kwa sababu sijachimbua mahindi, sijaja kumwaga damu, nimekuja kujisafisha mimi kama mimi.
Eh? Kama mganga aliyokudanganya.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Ngoja basi ngoja nisikilize basi. Ngoja nikwambie kitu. Mimi muoneo mkono hapa nimeshika mswaki. So umeniona kabisa nimeshika mswaki. Huku nimeshika maji ambayo ndio nilikuwa nataka nijisafishie, umenikataza. Lakini nina shida moja ambayo nashindwa kujisaidia mwenyewe. Mimi naomba unichokonoe mzee wangu.
Unasema
Yaani nina shida nataka unichokonoe.
nikuchokonoe? Nikuchokonoe nini? Nikuchokonoe nini?
Yaani kwa akili zangu timamu. Bila kushawishiwa na mtu, nimelizia kabisa, niko tayari, naomba unichokonoe. Kwa sababu nimeshindwa kujifanyia mwenyewe, nimeshindwa kujisaidia, yani nimeshindwa kujisaidia hapa hapa kwa sababu nimezidiwa.
Ah. Sasa nikuchokonoe hapa hapa, nikuchokonoe hapa hapa. Hapa hapa hapa.
Yaani nimezidiwa, yani hali mbaya humu ndani.
Mbona sasa twende huku sasa nikakuchokonoe huku.
Wapi sasa?
Twende huku pembeni pembeni pale kwenye kona.
Mbona hata hapa hapa panafaa, hapa hapa panafaa. Wewe anza tu kunichokonoa, hapa hapa panafaa. Yaani ukinichokonoa naweza kukupa hata zawadi. Ukanichokonoa kabisa ukaniridhisha, ukahakikisha nimelizika kabisa. Ukanisaidia kabisa nikalizika kabisa kwa moyo wangu wote.
Mbona mimi hiyo ni shughuli yangu. Hiyo ni shughuli yangu mimi. Hiyo yani hapa ndio umefika. Hiyo ndio nakwambia tuende kidogo.
Sasa huko kidogo tukafanya nini?
Sasa ulitaka wewe nikuchokonoe hapa hapa.
Hapa hapa.
Eh?
Mimi naona hapa hamna watu, panastahili kabisa kunisaidia kunichokonoa. Nisaidie kama mwanamke na wewe ni mwanaume. Unanichokonoa, unanichokonoa, unanilizisha kabisa. Natoka hapa niko mwepesi.
Yaani hapa leo sasa ndio umefika. Sasa
Sasa ingiza mkono huku sababu siwezi kutoa. Ingiza mkono huku, utoe hizi pamba stick hizi, afu nichokonoe kwenye masikio yangu.
nini?
Sasa mbona unapitiliza?
Sasa umesema niingize mkono, nitoe.
Hizi hapa hizi. Hizi. Chomoe.
Hizi.
Nichokonoe masikioni sasa. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Nichokonoe sasa we baba.
Sasa wewe upumbavu sasa nikuchokonoe mimi nani? Mimi nilifikiri sasa hapa ndio mambo bambam moto moto, chuma kikoli moto. Yaani sasa mambo gani sasa wewe unanitia?
Sasa wewe kwani ulinielewa? Si ndio hivyo bam bam na stick.
Bana mimi sitaki bana, sitaki.
We baba nichokonoe bwana. Sasa kunichokonoa tu hapo unapata hasara gani? Ukinichokonoa tu kidogo sikio hili na sikio hili ukanichokonoa ukanichokonoa nikatulia kabisa. Unapata hasara gani?
Sasa mimi nilitaka yale mambo mimi, kwa sababu mimi hapa nilipo niko moto, niko yani unajua pilipili.
Nyo.
Pilipili unazijua.
Mzee una hata haya wewe. Niko moto, niko moto. Kazi ya kutafuta nani mabinti wadogo wadogo. Wewe kunichokonoa masikio kashapeleka mawazo yako sehemu nyingine. Mbingu utaiona kweli wewe? Yaani ukiambiwa tu neno nichokonoe tayari ushama na mawazo. Jamaa kashafika nani kwenye migodi. Ulivyokuwa una hata haya. Nimekwambia nichokonoe masikio. Unaanza kufikiria vitu vingine vya kwenda vichakani. Vichakani tukafanye nini?
Sura yake ilivyomtepeta kama mdizi uliokosa ndizi, kama mdizi dume. Huna hata haya wewe baba.
Hata wewe una haya. Wewe utakujaje huku kunifuata huku wewe nikuchokonoe mimi? Wewe una hata haya.
Ndio unanichamba.
Malaya wote.
Samba na uteseke. Tipapoda ipo kwa ajili yako. Kwa wewe mwanaume mwenye upungufu wa nguvu za kiume, unawahi, jogoo hapandi mtungi, uko legelege, Tipapoda ni suluhisho lako. Wacheke hao jamaa, waelezee shida zako zote, watakusovia. Tipapoda ipo kwa ajili yako. Pia kwa wanawake ambao hawasikii hamu, ambao wana matatizo ya uzazi, Tipapoda ipo kwa ajili yako. Wacheki hao jamaa, waelezee shida zako zote, watakusovia. Bila kusahau kwa wale wenye UTI sugu, suluhisho lako limepatikana. Cheki hao hao jamaa, tatizo lako linasovika kwa siku 3 tu.